Naam, bwana, tuko Chunya, wilaya ya Chunya ambao ni mkoani Mbeya, lakini leo tumeona wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, soko la madini Chunya, wapo nje. Sasa hatujui sababu ni nini, na hii inasemekana toka asubuhi mpaka muda huu wako nje. Bwana, nimekutana na Blow hapa, nataka tumuulize, lakini pia hatatuambia ni nini sababu ambayo imepelekea mpaka muda huu wako nje. Eti bwana, inakuwaje?
Salama bwana.
Za kazi?
Salama mkuu.
Bwana, naona wafanyakazi wengi leo mpo nje. Kuna shida gani?
Hapa bwana imetokea changamoto toka majuzi. Toka juzi soko halipo kwenye sehemu salama, maana mfumo wetu ulioletwa umewachanganya sana wafanyabiashara. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi mfumo, tofauti na mfumo ambao tulikuwa nao kipindi cha nyuma. Kwa hiyo huu mfumo watu toka juzi wameingia hasara, wameingia wengine hasara na bei zimeshuka, zipo chini, kwa hiyo watu wengi wameingia hasara. Sasa changamoto iliyotokea leo Jumamosi tarehe 31 mwezi wa kwanza, madila wamekataa kununua dhahabu kwa huu mfumo unaoingiza losi. Kama wakichukua bili, mfano wamesajili mali zao, wanahitaji wakanavyoenda kuchukua bili madini na siku kule nani toto kule inakuwa juu bili ya kulipa. Kwa hiyo mfumo unakuwa tofauti huku na kule kwenye kuchukua bili. Unakuta kule mapato yapo juu, huku wanaochukua madini hapo chini. Kwa hiyo ndio changamoto ya madini imefanya wakatae kufanya biashara leo.
Okay. Lakini wewe ni nani humu ndani?
Mimi ni dila.
Ni dila. Ambaye kwa majina?
Naitwa Otieno Yekonia maarufu kama Konde Boy wa Chunya.
Okay. Ulikuwa unadhani nini kifanyike sasa ili kuweza kuepusha haya yote yanayoendelea, lakini pia na watu warudie makazini?
Na nahisi huu mfumo warudishe mfumo wa zamani. Ingawa nahisi kilichotokea mpaka kingine ni wateja wamelalamika, wanasema wanaibiwa asilimia zao za dhahabu wakisajili zile pia wanaibiwa. Sasa mimi nilikuwa nahisi wateja wao na washauri wateja wetu ambao wanatuuzia madini waga wanaenda kusajili wenyewe madini ili wasio wanaibiwa na madira kama wanahisi wanaibiwa.
Habari ya shughuli?
Mimi niko salama.
Kwa majina?
Naitwa Ruta Kabadi.
Okay, tunaona leo wafanyakazi wa ile eneo la soko la dhahabu Chunya wapo nje kama wamegoma. Labda wewe kama nimeambiwa ni katibu, wewe kama katibu labda una nini cha kusema au ni nini ambacho kinaendelea kwa muda huu hapa?
Kwa hapa hali unayoiona ni kwa sababu ya mfumo mpya wa usajili ambao umekuwepo ni takriban siku 3 nyuma. Leo ni siku ya 4 toka umewekwa. Sasa mfumo umeleteleza hasara kadhaa kwa wafanyabiashara, na jinsi unavyoendelea hatuoni kama unafanyiwa kazi, maana yake hasara inaendelea kujitokeza. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tumeshindwa kuvumilia hiyo hali, na ndio maana tumeamua kuchukua haya maazimio kwamba ni at least tusiendelee na biashara ili kuweka nini, kuweka pesa yetu pia kuwa salama na biashara yetu kuwa salama, kuzuia nini hasara.
Sasa kwa biashara ambayo tunafahamu Chunya ni sehemu ambayo biashara yake kubwa ni dhahabu. Kwa mkiweka mgomo na biashara ikasimama, hamuhisi kama mnaathiri mzunguko mzima wa biashara?
Ya mfumo unaathirika, lakini sasa mwisho wa siku pia lazima sisi tusiathirike pakubwa. Yes, lazima tusiathirike pakubwa kwa sababu tunavyoendelea kukaa kimya na kuendelea kufanya hivi kidogo kidogo, tunaendelea kuumia bila kupata usuluhisho wa hili ni tatizo.
Sawa. Wewe kama katibu ulikuwa unadhani nini kifanyike ili kuweza kuliokoa hili ambalo linaendelea?
Sisi nadhani mamlaka husika ndo tunazihitaji zile zitoe nini, zitoe tamko juu ya huu mfumo, kwa sababu sisi maombi yetu ni aidha tuendelee na mfumo wa zamani kwanza mpaka pale huu mfumo mpya ufanywe majaribio, wajiridhishe 100% kwamba uko okay, wa switch kwenye mfumo mpya. Tofauti na hapo inakuwa sisi ni ngumu kuendelea nani na mfumo mpya.
Kwa hiyo endapo kama mambo yasipobadilika basi huu mgomo utaendelea siku.
Tuendelea kukaa hivi hivi. Yes, mpaka pale mfumo utakapokuwa umekubalika kuwa ni rafiki kwetu kwa wafanyabiashara.
Naam, madam habari?
Salama.
Habari ya kazi?
Salama.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Ashura Martin, ni mfanyakazi wa kampuni ya Pama Gold inayojihusisha na ununuzi wa dhahabu soko kuu la madini Chunya.
Wewe una cheo gani?
Mimi pale ofisini ni secretary.
Secretary. Okay, tunaona leo wafanyakazi wote wako nje wakiwa wanasema kwamba kuna mfumo ambao haujakaa sawa. Wewe kama secretary lakini pia mfanyakazi wa soko la dhahabu katika mkoa wa Mbeya wilaya ya Chunya, ni nini ambacho kinaendelea hapa?
Hapa kwanza kuna mfumo ambao umeletwa na serikali, mfumo mpya wa ununuzi wa soko la dhahabu. Na huo mfumo kiukweli kama wanunuzi wa madini hatujaupokea kwa sababu za msingi ambazo sisi kama dila zinatuingiza hasara. Kwa sababu kulikuwa na mfumo wa zamani ambao ulikuwa unatumika na huo mfumo ulikuwa hauna shida kimsingi, na tulikuwa tunalipa na serikali, tulikuwa tunafanya biashara vizuri, lakini pia serikali ilikuwa inapokea mapato yake bila shida yoyote. Lakini huu mfumo uliokuja sasa hivi unaleta changamoto kwa wanunuzi wa dhahabu katika mazingira ya kazi. Naweza nikaelezea kwa point kama mbili au tatu. Sababu ya kwanza, huu mfumo unakuhitaji Kwamba kila dhahabu unaoisajili uitolee bili yake, kwa sababu mzunguko wa hapa sokoni ni mkubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta dila kwa siku moja anakuwa na pisi za dhahabu zisizopungua labda 50 mpaka 200. Sasa kwa maana hiyo ina maana anahitajika pia kuwa na bili zaidi ya 50 mpaka 200. Kitu kinacholeta kutuletea changamoto tofauti na mfumo wa zamani. Mfumo wa zamani ina maana hizo pisi zote, hizo hayo maduhuli yote ya serikali yalikuwa na yanajumlishwa pamoja, inatolewa control number moja, unaona? Na unakuta wakati huo mtu anatakiwa afunge mzigo au awai ndege, umeelewa? Process ya kuzilipia zile bili moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, lakini ukizingatia kunaweza kuwa kuna changamoto ya kimtandao, unaona? Sasa hiyo process inakula muda kwanza kwa dealers wenyewe. Inakula muda, lakini pia huu mfumo tena unampa kazi zaidi dealer, kwa sababu anakuwa na hizo bili za kulipia labda let's say 60 za ofisi ya madini, anakuwa na control number 60 za kulipia TRA, anakuwa na control number za kulipia halmashauri. Hiyo nazungumzia ni kwa siku hii. Sasa mfano dealer amenunua zile dhahabu ndani ya wiki nzima, anakuwa na dhahabu kiasi gani? Anakuwa na mzigo wa hizo risiti kiasi gani? Na hizo bili zilizotolewa hazidescribe pale, kwa sababu bili ya zamani ilikuwa ukiichukua inakuonesha uzito wa dhahabu, inakuonesha thamani ya dhahabu. Kwa hiyo hata wenyewe maafisa madini pale kutumonita kujua kwamba hii mraba uliolipwa ni sawasawa na kiasi hiki ambacho kinasafirishwa, ilikuwa ni rahisi. Lakini kwa bili zilizoletwa sasa hivi ni ngumu kujua kwamba huu mraba ulioletwa sasa hivi, unaona, ni sawasawa na nini na dhahabu, kwa sababu dhahabu haionekani pale kwenye ile bili. Sasa dila unaenda ofisi ya madini unaambiwa tutajie majina ya mteja, tutajie na uzito ulionao, unaona. Sasa mimi nikitaja uzito, wao kama serikali wanahakikisha vipi kwamba huo uzito ni sahihi? Lakini ule mfumo wa zamani wao walikuwa na details kule kwamba wakiingiza kwenye mfumo wanajua kabisa dila fulani kwa siku hii amenunua dhahabu kadhaa. Umeona? Hasa huu mfumo wa sasa hivi mimi ndo natakiwa niende niwape taarifa kwamba sasa hivi nina wateja 1 2 3, dhahabu nilizonazo ni 1 2 3, nahitaji bili. Kwa hiyo wanitolee zile bili kulingana na dhahabu nilizonazo. Sasa ule mfumo yawezekana kwa masoko mengine wameuzoea. Mfano kwa Geita wanatumia huo mfumo kwamba kila mteja anakuwa na bili yake. Lakini kule Geita huyo huyo mteja ndo anatakiwa azilipia nini? Hiyo mirabaa kabla hajaja kufanya biashara nani na mimi. Lakini huku mimi tena dila ndo natakiwa nilipie hiyo mirabaa. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani nakuwa na burden ya kulipia vitu vingi, na kipindi hicho nakimbizana na muda. Muda huo natakiwa nifanye biashara na mteja, lakini muda huo huo nilipe hiyo mirabaa. Unaona? Hasa unaona hiyo changamoto. Lakini wao mfano kama tulikuwa ukiongea wanasema kwamba mfumo labda kwa sababu unaanza ndio maana una changamoto. Sawa, mfumo wakati unaanza unakuwa na changamoto, lakini loss tunaopata sisi kama wafanyabiashara mnaizungumziaje? Kwa sababu watu wana siku ya tatu leo hawajafunga mzigo. Watu kuna mali hawajazisajili, majina hajaapia kwenye mfumo wao. Sasa mtu mfanyabiashara, yani jinsi dola inavyo change ndio na biashara za dhahabu zina change. Kwa lazima mtu anakuwa kama anakimbizana, umeona? Hasa unavomfanyia delayment ya kumrahisishia biashara yake, unamletea matatizo, kwa sababu tunaamini kwamba mfumo unaokuja mpya ndio utakuwa mrahisi na rafiki kwa watu wote, yeye madini, dila na mchimbaji. Lakini sasa mfumo uliokuja unatuia ugumu sisi kama wafanyabiashara, kwa sababu sasa tunashindwa kujua sasa tunafanyaje. Mpaka dakika hii halmashauri kuna watu hawajapewa service levy kwa sababu wenyewe pia hawajui waanze wapi. Anakuambia kwamba halmashauri unatakiwa ubebe sasa zile karatasi ulizosajili uende nazo halmashauri mpige hesabu. Sasa mimi kama wiki nzima nina pisi 300, kwa hiyo nibebe hizo karatasi ninazo halmashauri. Unaona? Kwa hiyo ndio changamoto tulionayo, na hiki kitu tukasema kwamba kama wenyewe wanaona kuna changamoto kwenye mfumo wao, kwa sababu labda maybe kweli kuna vitu hawajaviseto na nini, labda kutokana na kwamba study waliofanya labda research pia hawakukamilisha, tunaomba basi huu mfumo wauache kwanza, waurekebishe, wautulishie ule mfumo wa zamani, sisi tuendelee na biashara, ili wao wanavyorekebisha huo mfumo mpya wakija kuuleta sasa, ili uwe tena rafiki kwetu, kwa sababu sisi lengo letu tunataka tulipe mapato ya serikali kwa wakati na tunataka tufanye biashara zetu kwa wakati. Sasa hii tukidelay sisi, hata serikali kupokea mapato yako pia inafanyaje? Ina delay. Na sisi ndio tuko field. Yani sisi ndio tuna experience hiki walichokileta. Yamkini wenyewe wanaona kwamba hii ni sawa details. Labda huu mfumo kuna baadhi ya masoko ambao mzunguko wa dhahabu ni mdogo, ukawa tu ni rafiki hauna shida. Ila kuna baadhi ya masoko mfano kama Chunya hapa Yaani mzunguko wa dhahabu ni mwingi. Dhahabu kila siku zinakuja sokoni, tena sio ndogo, ni nyingi. Kwa hiyo sasa huu mfumo unaanza kuwa kama unatubana, tunashindwa kujigawa, tufanyaje? Unaenda kuchukua bili sawa, kila bili, yani kila dhahabu iwe na bili yake, kila kwa hata hapo kufanya mistake ni ngumu. Aya, mimi nikienda nimefunga leo mzigo, wiki ijayo ninavyokuja, unaona, utajua mimi nimeishia wapi kununua dhahabu. Kwa sababu pia mimi ni binadamu, naweza nikawa nimekosea, nimechanganya, labda mimi najua na pisi 200, labda wewe kumbe kiuhalisia na pisi 300. Lakini wewe afisa nao ukiwa na taarifa zangu na mimi nikiwa na taarifa zako, na mimi nikiwa na taarifa zangu, tunafanya pale nini? Tuna reconcile, kila kitu kinaenda sawa. Lakini huu mfumo kiukweli, yani tunaomba serikali itufikirie na tunataka mfumo ule wa zamani urudi, wanavyoendelea kuurekebisha huu mfumo mpya. Sio kwamba hatuutaki kabisa, eti hatuutaki, hapana. Tunautaka, lakini uje katika namna ambao utakuwa rafiki kwetu na kwao pia.
Okay. Kwa hii situation ambayo inaendelea, hali mliofanya ya kugoma, unadhani inaathiri vipi ufanyaji wenu wa kazi?
Hii sio kwamba inaathiri, yani mpaka tumegoma ina maana tayari kuna hasara tushapata. Yani mpaka huu kilichotokea hiki ina maana tayari kuna hasara tushapata. Watu washapata hasara kwa sababu mpaka sasa hivi bei ilikuwa iko chini na watu wamenunua bei ikiwa juu. Mtu anataka afunge ili akimbizane na bei, lakini anashindwa kufunga kwa sababu ya mtandao. Hii system yenyewe iliyopo mtandao uko chini. Unaona, kwa hata ku process hizo process za kunani za kuchukua vibali na nini na nini zina delay kwa sababu milolongo imekuwa mingi. Sawa, labda inawezekana kweli ni system nzuri, lakini haiko rafiki ya sasa kwa nature ya mazingira sisi tunayofanya nayo kazi.
Naam, ukiwa kama mfanyakazi lakini pia secretary wa hapa Dira, baadhi ya vitengo unachofanyia kazi. Kwa hiyo nini cha kuiambia serikali ambayo unahisi kabisa wakifanya hivi na hivi na hivi basi kila kitu kitakuwa sawa?
Mimi ninachoweza kuiambia serikali sasa hivi ni moja, kwamba kwanza tunaomba mfumo ule uliokuwa unatumika zamani ndio urudi, tuendelee kufanya biashara na serikali iendelee kuingiza mapato yake kama kawaida. Alafu wakati huo sasa serikali ije sasa itusikilize sisi wafanyabiashara kwamba je, ule mfumo tuliouleta ulikuwa una changamoto gani? Tuwaeleze kwamba changamoto zilizofanyika, wazinoti hizo changamoto ili wakaenda wakafanyie improvement kwenye ule mfumo, ili unavyokuja mfumo tayari uwe unaendana na mazingira husika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunataka mfumo ule wa zamani ndio uje uendelee kutumika.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Ashura Martin.
Asante.
Kwa majina anaitwa Kenneth Mwakyusa, mkazi wa kijiji cha Kiwanja na ni mwenyekiti wa soko la dhahabu wilaya ya Chunya.
Okay. Wewe kama mwenyekiti, tunaona watu wako, wafanyakazi wako na wafanyakazi wa hapa leo kwenye soko la dhahabu wanasema ni siku ya tatu kuna mgomo ambao unaendelea, wakiwa wanasema kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Unazungumziaje hii situation ambayo inaendelea hapa?
Hapana, usiseme mgomo wa siku tatu, hapana. Huu mgomo ni umetokea siku ya leo baada ya kukaa kikao na wafanyabiashara, ndio wao maadhimio yao wote kwa pamoja wakasema hatuwezi kununua dhahabu kwa sababu mfumo tuliopewa sio rafiki kwa sisi wafanyabiashara. Kwanza moja, hatujashirikishwa kwenye kikao, hatujashirikishwa kuwa bana siku fulani au muda fulani kutakuwa na mfumo mpya. Nakumbuka kwa mara ya kwanza walikuwa wanatushirikisha mfumo unapobadilika, wanatushirikisha kuwa bwana siku fulani kutakuwa na mfumo mpya, ili kama mteja au mnunuzi wa dhahabu alikuwa na dhahabu zake, maana yake atazifunga, atakuwa hana mzigo wowote, ndio atafanya nini?
Atabadilisha mfumo.
Ndio atabadilisha mfumo, maana yake anakuwa hana mzigo wowote. Lakini sasa huu mfumo uliokuja wametuletea katikati, wakati bado wafanyabiashara tayari walishakuwa wamenunua dhahabu zao wanazo huko. Sasa wanapotaka kufunga na mfumo ndio umekuja mpya, ndio imekuwa ni shida. Kama mimi mwenyekiti, mimi leo hii ni siku ya 5 toka mfumo uje, ni siku ya 4 toka mfumo uje, nimeshindwa kusajili mpaka sasa hizi.
Naam, lakini ukiwa kama mwenyekiti labda ni wewe uliowaambia watu wako kwamba mimi nadhani kwa huu mfumo unaoendelea tusimame kwanza, au watu ndo wakasema mwenyekiti, hatuwezi tukaendelea na hii biashara mpaka mambo yabadilike?
Wafanyabiashara na mimi mwenyewe, kwa sababu na mimi ni mfanyabiashara, na mimi mwenyewe baada ya kukaa nao kikao, si unajua kwenye wengi, nimechukua maazimio yao na mimi ndio wao walioniweka hapa sokoni, kwa maazimio yao na mimi mwenyewe hasara nimeshaingia mpaka saizi. Kwa hiyo nimempigia simu RMO ambayo ndio tuseme ndio walezi wetu, baada ya kumjulisha kuwa huko wapi bwana, huko wafanyabiashara wamegoma, hawezi kufanya nini, hawezi kununua kufuatana na mfumo wenyewe sio rafiki, hauko vizuri. Hata wao tu mwenyewe maafisa, kwa sababu ni maafisa hawezi kusema, lakini mfumo hauko vizuri, kwa sababu tayari mtu ameshakaa na dhahabu ndani ya siku 3 anashindwa kuisajili pale.
Kile ukiweka, ukipewa control number ukienda kuitoa kule unakuta inatoa majibu ambayo sio tofauti, yani inaongeza mara inagoma. Unaona? Sasa baada ya kumpigia Lemo ameniambia anakuja ili tukae naye kikao tutafute mwafaka. Lakini wakati huo tena nilimpigia na mkuu wa wilaya na yeye kumpa taarifa hizi, kwa sababu ndio tuseme ndio rais wetu wa wilaya, lazima apate mrejesho taarifa. Nafikiri ndio tumempigia na yeye nafikiri analifanyia kazi. Niko hapa kwa hiyo ninasubiria ili tu, kwa sababu leo ni siku ya Jumamosi. Tunajua ni siku ambayo tunaonunua hapa ni siku fupi ya kununua hapa. Kwa hiyo ndio maana tunaona tulifanyie kazi kama sisi viongozi, ili inapofika hiyo Jumatatu basi tuwe tumenani mwafaka umefika. Lakini wakati huo tulikuwa tunapendekeza kwa kama ikiwezekana, tunapoendelea kuusubiri huu mfumo wao, kama watauweka utakuwa huko vizuri, basi sisi waturudishie mfumo wetu ule wa zamani tuendelee kufanya nao kazi, kwa sababu ule mfumo ulikuwa ni rafiki ambao unajua kuwa mimi dhahabu yangu nimenunua nimeishia tarehe fulani, kwa sababu tarehe fulani, kwa hiyo ninatoa mkeka wangu ninaenda nao pale, ninaanzia pale nilipoishia. Alafu hata hivyo bado sisi tulikuwa tukilalamika, kwa sababu changamoto ambayo tunalalamika kama sisi wanunuzi, maana yake yale malisiti, kupata malisiti yako mengi. Kuna risiti zinakuwa nyingi. Kwa sababu saizi yani mfumo wa saizi unasema kila mchimbaji anayekuja kuuza dhahabu hapa, maana yake aisajili yeye. Yani aisajili yeye. Kwa hiyo kama una wafanya biashara, kama una wanunuzi wako wachimbaji 100, basi unatakiwa uwe na control number 100. Sasa hizi 100, sasa kuna wengine wanakuwa na wafanya na wanunuzi labda 500. Kwa hiyo maana yake malisiti haya na yenyewe yanakuwa 500. Kwa hiyo inakuwa kama ni changamoto sana.
Okay, naam. Lakini wewe kama mwenyekiti una nini cha kuambia watu wako unaoongoza, lakini pia nini cha kuiambia serikali ili hili jambo liweze kwenda sawa?
Mimi watu wangu naoongoza kwanza wanataka wawe wapole, kwa sababu kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Kwa hiyo ninaamini, kwa sababu kama mimi kiongozi na mimi ninaendelea kufuatilia huko hawa walezi wetu, nafikiri litafika mwisho tu, tutarudi kama tulivyokuwa zamani.
Madam, habari za kazi?
Salama, salama.
Poleni.
Asante.
Bwana, tumeona kuna changamoto ambayo imetokea. Wewe kama mfanyakazi wa hapa kwenye soko kuu la dhahabu kwa wilaya ya Chunya, ni nini ambacho kinaendelea?
Kinachoendelea hapa sasa hivi ni mgomo wa wafanyabiashara wa dhahabu kulingana na mfumo mpya ambao serikali imeintroduce sasa hivi, mfumo wa kusajili dhahabu, ambapo mfumo huo umeonekana kwamba sio rafiki kwa wafanyabiashara kwa sababu unakuta mtu unapokea dhahabu kwa wateja kuanzia leo, lakini unashindwa kusajili, zinakata siku 3 siku 4. Na kama tunavyojua dhahabu jinsi ilivyo, bei yake inapanda na kushuka kila siku. Na kibaya zaidi ni kwamba tangu mfumo umekuwa introduced, bei zimekuwa zikiendelea kushuka. Kwa hiyo kama kwa mteja ambaye alinunua dhahabu tangu wiki iliyopita ameshindwa kusajili, that means ameingia hasara, kwa sababu huwezi kufunga mzigo kwenda kuuza kama mzigo haujasajiliwa. Unatakiwa usajili ndo mzigo ufunge uende ukauzwe. Kwa hiyo hiyo changamoto imekuwa kubwa sana, lakini pia mfumo una vitu vingi ambavyo haviko sawa. Mfano mfumo wa utoaji bili, unakumbuka, unajua sisi ndo huwa tunakusanya mirabaha ya serikali na unatakiwa tupewe bili tulipie ndo tupeleke mzigo nje ukauzwe. Lakini kwenye utoaji wa zile bili imekuwa sio rafiki. Mfano nimenunua pisi 200, natakiwa kutolewa bili control number 200, ambayo sio favorable kwangu mimi kuzilipia kwa wakati, kuhakikisha nimefunga mzigo kwa wakati na kwenda kuuza kwa wakati. Hiyo ndo changamoto ambayo imepelekea sisi kushindwa kuendelea kufanya kazi leo, tukiomba serikali iturudishie mfumo wa zamani.
Lakini huu mfumo mpya, shida ni kwamba umekuwa sio mzuri, au nyewe hamjaupenda, au nini ambacho mnataka labda wangefanya nini ili kuhakikisha kwamba kama wanaleta kitu kipya basi kiwe sawa?
Kwanza tulitakiwa kushirikishwa kwa sababu sisi ndo tunahusika na huo mfumo. Wangetushirikisha kwanza kwamba kuna mfumo mpya unakuja, halafu wangeufanyia majaribio kabla haujaja kuanza kufanya kazi rasmi. Wangefanya majaribio, wangejua mapungufu yake kabla hawajaja kututia sisi hasara. Hasara hizi zinatokana na mapungufu ambayo yapo kwenye huu mfumo mpya. Kwa hiyo ulitakiwa ufanyiwe majaribio kwanza, uhakikishe uko sawa, ndo uje uanze kufanya kazi. Kwa hiyo mfumo huu mpya hata wakisema ufanyie majaribio sasa hivi, tayari wafanyabiashara wameshaingia hasara. Umeelewa? Tunachohitaji sisi tuendelee kufanya biashara. Tunaendeleaje kufanya biashara? Waturudishie mfumo wa zamani. Tuendelee kufanya kazi huku wao wakiendelea kufanyia testing huu mfumo wao mpya. Halafu utakapokaa sawa, waje tuanze kufanya nao kazi. Sisi hatuwezi kukataa kufanya kazi na serikali. Ila tunachohitaji ni mifumo ambayo ni rafiki kwetu kama wafanyabiashara.
Naam, lakini kwa huu mchakato ambao unaendelea na huu mgomo, tunafahamu kabisa kwamba kwa biashara ya dhahabu hususan mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, ndio biashara kubwa ambayo inaingiza pato kubwa sana kwenye taifa.
Yes.
Sasa kwa hii hali ambayo inaendelea, unahisi inaathiri vipi taifa?
Itaathiri pakubwa kwa sababu tuseme mfano kama leo mapato ambayo yalikuwa yanatakiwa yaingie leo tayari mpaka sasa hivi hayajaingia. Na mapato ya mirabaa, kuna mirabaa, kuna service levy, kuna TRA wanakata kodi hapa, zote hizo hawatapata kodi. Na sisi tumefanya hivi ili tusikilizwe kwa haraka. Wao watakavyopata hasara na sisi tunapata hasara. Umenielewa? Watakavyoona kwamba hawajaingiza hii pesa ya leo watachukua hatua kwa uharaka zaidi, kwa sababu kumbuka haujaanza leo, umeanza tangu juzi. Lakini tunalalamika hatusaidiwi. Tunalalamika hatusaidiwi. Unaelewa? Kwa tumeona hii itakuwa ndo njia rahisi sisi tukose na wao wakose, ili wajue kwamba tunahitaji wao waje. Kwa sababu wao wanaendelea kupata. Kumbuka wao wanaendelea kusajili, hata wakisajili mali za watu watatu wao wanapata. Lakini vipi kwetu sisi? Sisi tunaendelea kukosa. Kwa lengo letu ni kwamba serikali waje, tukae nao chini, tuzungumze, tuwaambie changamoto ambazo tunazipitia. Tunamhitaji RMO, tunamhitaji waziri wa madini kwa sababu yeye ndo ameleta huu mfumo. Tumwambie tunachokipitia kama wafanya biashara. Alafu aone kero zetu, azitatue kwa haraka ili turudi kuendelea kufanya biashara. Tunajua serikali yetu inakosa mapato. Kwa sababu na sisi tuko kwenye taifa hili likumbukeni. Kwa manake inapotokea changamoto kama ina sisi kama wananchi wa kawaida inatukumba. Lengo letu tuje tuzungumze kwa pamoja tufikie mwafaka. Tumefanya hivi ili kuomba RMO aje.
Okay.
Tukae naye chini tuongee. Akifika hapa tunakaa naye chini tunaongea, akitatua hizi kero tunarudi ndani tunaendelea kufanya biashara.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania lakini pia kwa wafanyakazi wenzio.
Kwa wafanyakazi wenzangu nitawaambia tukaze.
Kwa Watanzania?
Kwa Watanzania nadhani labda kwa serikali, kwa sababu Watanzania wengi hawajui hiki sisi ambacho tunakifanya. Kwa
Wapo vijana wapo huko makalashani, wako vijana wako kwenye mashimo huko wanaendelea na kazi. Wenyewe wanajua kabisa kwamba sisi tufanye kazi hapa, mwisho wa siku mzigo uende ofisini kule ije hela. Sasa neno lako.
Wao waendelee kufanya kazi, wasiache kufanya kazi. Kwa sababu kumbuka, ukipata dhahabu yako tayari ile ni ya kwako. Hata kama leo hatutafanya kazi, serikali itakuja, tutaongea, wataleta dhahabu zao, tutazinunua, biashara zao zitaendelea kama kawaida. Wasisitishe kazi. Wao waendelee na kazi kama kawaida. Wakusanye dhahabu zao. Siku soko litakapofunguliwa, waje watauza.